Ni mambo gani yanayotuharibia wakati? Jambo la kwanza kubwa, alkasal, uvivu. Uvivu ni chombo kikubwa cha kukuharibia wakati wako, na tumesema kwamba wakati ndiyo janna yako, pepo yako inatengenezwa na taimu yako. Unapokuwa mvivu, bila shaka utapoteza wakati mwingi bila ya chochote. Na kama anavyosema Ibn Mas'ud, hakuna mtu anayemchukiza mbele yake kama mtu itapita taimu yake au siku yake bila kuongeza chochote katika dunia yake au akhira yake. Hana lolote zuri analolifanya la dunia wala la akhira. Siku yapita hivi, asema huyu ni mtu ambaye twachukia zaidi katika watu ulimwenguni, ni mtu wa aina hii. Ni lazima ujue uvivu ni chombo kimoja kikubwa anachokitumia shetani, na ndio utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maombi yake ya kujilinda kwa Allah na vitu vibaya, moja asema Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal. Ilikuwa ni katika dhikri yake kila asubuhi akimuomba Allah, ewe Mola, najilinda kwako na ulemavu, kuwa jitu la kusukumwa sukumwa. Ajua kazi yake ni hii, lakini mpaka ambiwe bosi mbona, bosi mbona, ye mpaka asukumwe sukumwe katika wajibu wake. Mtume mtu huyu alikuwa akiona ni mbaya zaidi kiasi, akijilinda asiwe mtu wa aina hiyo wa kusukumwa sukumwa, hajiwezi kujipeleka mwenyewe. Walkasal, na mtu mvivu, uvivu ambao utakufanya ushindwe kuyafanya mazuri majukumu yako. Subhanallah, kuna watu wamependwa na Allah kwa sababu walitoka roho zao kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah. Akasimama na Mtume kwenye safu ya jihad, akatoka roho yake, ni kipenzi cha Allah. Lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia, wewe uliye ofisini kwako waweza kuwa kipendi cha Allah kwa ajili ya ofisi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika watu ambao Allah anawapenda zaidi, ambaye Allah amewapenda zaidi, mmoja wao ndio inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqina. Allah anampenda mtu ambaye akifanya kazi yake yuwaifanya vizuri. Subhanallah, unakuwa mpenzi kama aliye kwenye jihad, kama anayekesha usiku kwa tahajjud. Wewe uko kwenye kazi yako, kibarua chako cha halali, lakini wakifanya vizuri hupotezi dakika katika kibarua kile, kwenye masaa uliyopangiwa ya kazi, unaifanya kwa njia mzuri, huifanyi bora kaifanyike, basi wewe umekuwa mpenzi kama aliye kwenye jihad. Kisa na sababu, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqinahu, umeifanya vizuri ile kazi. Kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah amefaradhia, amelazimisha watu wafanye vizuri katika kila kitu unachokifanya. Wewe ni mfagiaji, basi ukafagia vizuri, ushakuwa mpenzi wa Allah tabaraka wa taala. Angalia fursa tulizopewa kutokana na wakati wetu, tukiutumia vizuri tumefaidika nayo, na tukishindwa kutumia vizuri tumepata hasara katika wakati huo. Wapenzi, kuna watu katika ulimwengu wanaishi bila ya kuwa na hamu yoyote. Yeye atumia vigezo vya uvivu kwamba ndiyo kufaulu kwake katika maisha. Kazi ya masaa 8 yeye yuwafanya masaa 2, masaa 6 yanapotea hivi hivi tu, na yeye akiona ni mjanja, kumbe lile linamweka mbali na Allah tabaraka wa taala, anayakosa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo uvivu ni chombo kikubwa ambacho kinamfanya mtu apoteze wakati. Na kama siku hizo tunazungumzia uvivu, Mtume anauogopa siku hizo. Je, leo uvivu umekita kisampuli gani? Vyombo vinavyotumika hivi, masimu na vinginevyo, laptop yako yaweza kukuingiza kwenye uvivu.
Ukapoteza masaa mengi, ukashindwa kufanya kazi yako, huku ukicheza huku na huku, na kumbe wewe wajiharibia, na utakuja kulia siku ya Kiyama ukisema ya laitani qaddamtu lihayati, natamani ningetangulizia uhai wangu nikafanya mazuri mengi, lakini nimeshindwa kwa uvivu wangu. Na kilio hiko hakitakusaidia kitu.